Kwa hiyo tukae tuendelee kuvumilia, uvumilie. Mungu atakupa riziki nyingine na wale acha kuwafuatilia na utasahau kabisa kuhusu haya maisha ya zamani.
Vikwazo kwa ruzano vigingi, yote sababu ya shilingi.
Unajua kupika?
Ndugu nao.
Chakula kitamu. Kupika huko shangazi ukanifundisha.
Sidhani.
Hivi mume wangu, ushawahi kuwa na rafiki?
Kwa nini umeniuliza kitu kama hicho?
Sijawahi kuona rafiki wala hujawahi kunitambulisha kwa rafiki yako yoyote yule, na wala kukusikia unazungumza kwenye simu labda unaongea na rafiki. Sijawahi kuona hata siku moja.
Ni kweli. Mke wangu mimi katika maisha yangu sijawahi kuwa na rafiki, lakini nina marafiki wale wa karibu ambao naweza nikatengeneza kitu cha msingi na wao. Unajua rafiki katika kwenye maisha ni mbaya sana. Uwezo usiamini. Anaweza akakubadilisha hata kama wewe ulikuwa binadamu wa kawaida ukawa mbaya. Ndio maana asilimia nyingi nawakataa sana. Ila marafiki ninao. Kama unatamani siku yake nikutambulishe, haina shida.
Vipi?
Shika. Kunywa. Nini? Taki?
Mistake.
Haya bwana. Ah, ndio.
Mume wangu, mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani hilo mke wangu?
Kwa nini tusimtoe shangazi kule kijijini tukamleta hapa mjini akakaa kule kwenye nyumba tuliohama ya marehemu baba?
Mke wangu, najivunia kuwa na wewe kwa sababu yaani unakuwa na mawazo makubwa ambayo mengine mimi hata siwezi kuyafikiria kwa wakati huo. Ni kweli natakiwa tufanye hivyo, maana shangazi, unajua anapitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo wazo lako zuri, tutafanya hivyo.
Mimi mwenyewe nimekaa nimewaza nikasema kwa nini tusifanye hivyo?
Hebu kwanza kunywa maji.
Mke wangu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu leo kwa kupata nafasi hii, maana kuna jambo nataka nikwambie. Kwanza mke wangu, nikuombe samahani. Sawa? Samahani yangu inaenda kwa nini nikuomba samahani? Kwa sababu nimefanya uchunguzi mke wangu. Nimebaini yale yote ambayo ulikuwa unaniambia kuhusu ndugu zangu. Ulikuwa sahihi sana mke wangu. Ila ni mimi tu mwanzo na upeo wangu mdogo tu wa kufikiri. Nikajua kabisa wewe mke wangu huwapendi ndugu zangu ambayo ni shemeji zako wewe. Lakini nilipofanya uchunguzi nimebaini kumbe una upendo wa dhati kuanzia ndugu zangu mpaka mimi mwenyewe mumeo. Asante sana mke wangu, nakupenda sana. Lakini na isitoshe, dalali pia ameniambia, Naga, kwa nini usisimame kama kaka? Kwa nini ndugu zako hawakuheshimu? Yaani uwepo wako hawauoni? Na nilipofanya uchunguzi zaidi nikajua kabisa ndugu zangu mimi hawanipendi na wako tayari kabisa wanione mimi kabisa napotea katika hii dunia. Sio, umeelewa? Nashukuru sana kwa upendo wako. Nakupenda sana mke wangu.
Ee Mungu, asante kwa kumpa mume wangu upeo wa kufikiri. Hatimaye leo amejua jema na baya.
Wengi wao walikuwa wanafikiri mimi naingilia mambo ya familia yenu. Sasa kwa vile umelijua hilo mume wangu, mimi kiukweli nimefurahi mume wangu. Tena nimefurahi sana. Sana.
Asante sana mke wangu. Na kingine nilichogundua, ndugu zangu walikuwa wanakaa huko na yapanga ya kwao, wanayapanga, mimi wananipa tu taarifa, mimi kama posta, mimi kama barua tu, yani sina umuhimu wote. Lakini sasa hivi
Vipi?
niko sawa, niko tayari kusimama kama kaka kwenye ile nafasi ya mzee Matairi. Sasa hivi nataka nisimame mimi, mtaa mzima sasa wajue kwamba sasa hivi Naga amesimama kama kaka. Sijui umeelewa mke wangu. Na kitu kingine,
Vipi?
niko sawa, sijali.
Uko sawa na unashika kichwa hiyo mara ya pili?
Hapana mke wangu. Niko tu wazi, niko sawa kabisa. Sawa? Mke wangu, nakupenda, nakuhitaji maisha yangu yote. Siko tayari kabisa kukuona unapotea. Sijui umeelewa?
Kuelewa?
Sijui umenielewa?
Kuelewa.
Kichwa kipo sawa. Kichwa kinaniuma.
Sasa hapo cha kufanya sasa. Ingia ndani basi ujiandae tuende hospitali. Basi kajiandae tuende hospitali mume wangu.
Hapana, itakuwa sawa.
Eh? Sasa utakuwa sawa na joto limepanda namna hii.
Kichwa mke wangu, kichwa.
Ndio, jiandae basi, ingia basi ndani tuende.
Ndio kinazidi.
Mume wangu nini?
Kichwa.
Basi simama basi tuende hospitali.
Afu kichwa kinazidi mbele, sasa hivi mbele, kinaenda mbele. Mbele.
Halo?
Eh, shemeji. Sasa ujitahidi shemeji, hapa kaka yako kichwa kinamuuma sana afu mwili umechemka vibaya mno.
Eh?
Eh, jitahidi tumpeleke hospitali.
Ah, shemu, hebu acha masiala basi.
Basi jitahidi uwe haraka haraka. Eh. Ah, sawa.
Kichwa mke wangu.
Nimempigia shemeji hapa, ngoja kwanza akija tuende hospitali, sawa mume wangu? Eh?
Mashizo, kuna nini?
Oh, wadogo. Hali ya bro sio poa.
Kivipi?
Yaani inaonekana kama anasema kama yani kama ameweuka hivi, yani haieleweki. Sasa sijui shida ni nini.
Sawa, tuendelee.
Tuendelee?
Ndio.
Ah, tuondoke bana.
Mashizo, yes yupo na mke wake lakini.
Eh? Dogo. Alafu hii sio hali ya kawaida unajua. Sawa? Hii sio hali ya kawaida. Tujitahidi tuende tukamkute ili tujue namna ya kumsaidia.
Lakini Mashizo, sisi tumalize tu mchezo hapa mara moja afu tuende huko.
Shebi bana, hebu kuwa kama una akili timamu basi. Eh? Tunamalizaje mchezo aliyekuwa yeye ampiga simu ameona umuhimu wakati sisi.
Nesi samahani.
Bila samahani.
Si tulikuwa tuna shida kidogo.
Ndio.
Tulikuwa tunaomba yule mgonjwa wetu tumtoe tumpeleke hospitali kubwa kama kuna uwezekano.
Sawa. Ila sasa msichelewe huko kufanya mpango wa pesa kusudi mumpeleke mgonjwa wapi? Hospitali kubwa.
Ndio.
Eh.
Tunataka tumpeleke hospitali kubwa. Lakini sasa hivi tunafikiri tumpeleke pale nyumbani kwa sababu mpango wa pesa bado haijakaa sawa sawa.
Uwezi amini kwenye dunia kuna mambo mengi tu, vikwazo kwa ruzano vigingi, yote sababu ya shilingi. Ndugu nao wanakuja juu ninapodai haki yangu.
Flora, vipi?
Njozi
Njozi?
Ndio. Njozi mume wangu.
Njozi. Basi pole. Pole mke wangu. Basi lala tena.
Uwezi amini kwenye dunia kuna mambo mengi tu, vikwazo kwa ruzano vigingi, yote sababu ya shilingi. Ndugu nao wanakuja juu ninapodai haki yangu, wananipiga majungu, mimi namwachia Mungu tu. Dhuluma ndugu wananitesa.